Pride.
Naitwa Engineer Prisca Mazigo, ni meneja wa TEMESA Kagera. Na kwa swali nililoulizwa kuhusiana na madeni ambazo nazidai taasisi za hapa Kagera, TEMESA kama taasisi inadai taasisi zingine za hapa Kagera kiasi cha bilioni 1 na milioni 422. Na katika hilo jitihada zinazofanyika kwa ajili ya kuweza kukusanya zile pesa ni pamoja na hili: kuandaa kikao cha wadau, lengo likiwa ni kuwaelewesha na kuambia umuhimu wa nini tunakifanya ili wao pia waweze kuyalipa yale madeni ili huduma zao ziweze kuendelea. Baadhi ya wakuu wa taasisi nyingi wameahidi kufuatilia kulipa yale madeni, na baadhi ya wakuu wa wilaya wameniagiza niwapelekee yale madeni maofisini kwao ili waweze kufuatilia kwa ukaribu zaidi katika wilaya zao. Magari yanayotelekezwa pale ofisini sio kwa sababu ya madeni, lakini muda mwingine ni kwa sababu tu ya nafikiri ni uzembe wa taasisi husika, kwa sababu muda mwingine inaweza ikaona kwamba labda gharama ya matengenezo ni kubwa na gari imeanza kuwa mbovu. Kwa hiyo inaamua tu kuliacha gari na ikisubiri kwamba kuna siku nitakuja kuitengeneza. Lakini matokeo yake lile gari linazidi kuharibika na kuharibika, mwisho wa siku inahitaji kuondolewa. Kwa hiyo kwa kifupi, sio kwamba analileta gari kulitelekeza kwa sababu ya madeni, kwamba mimi sijalifungia lile gari kutoka. Lakini baadhi ya taasisi zipo nyingi kwenye halmashauri mbalimbali kama Kyerwa, kuna magari yako pale yamewekwa yanasubiri matengenezo kwa muda mrefu sana. Lakini pamoja na hayo, tayari taarifa tumeshazipeleka wizarani kwa ajili ya kuyashughulikia yale madeni, magari ambayo yamekaa kwa muda mrefu sana bila kufanyiwa matengenezo na wala bila taasisi kuja kuzichukua zile gari. Hilo deni kubwa tulilonalo ambalo ni takriban ya bilioni 1 na milioni 400 kweli linatuathiri sana katika shughuli zetu za utengenezaji wa magari, kwa sababu lile deni tayari tumeshakopa vifaa kwa mzabuni ambaye anatusupply, na mwisho wa siku mzabuni anachokifanya anakataa kusupply vifaa kwa madai kwamba hatujamlipa deni lake. Kwa hiyo kutokulipa deni kunasababisha sisi pia kutokuendelea na kazi. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuzisisitiza taasisi zote zinazodaiwa kweli ziweze kulipa yale madeni.
Kwa majina naitwa Lazaro Kilahala, mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Leo hii tumekusanyika hapa tukiwa tunafanya kikao na wadau wetu, wadau wa TEMESA mkoa wa Kagera. Swala la madeni ya TEMESA, labda tujikumbushe kwamba mfumo wa utendaji kazi wa TEMESA unajumuisha kununua vipuri na vilainishi kutoka kwa wazabuni, halafu kuvitumia hivyo kuwatengenezea magari hawa wateja wetu washitiri, na baada ya hapo wale wateja wanapolipa ndio tunarudi kulipa wale wazabuni. Kwa hiyo ni kama triangle hivi, pembe tatu, kwa maana ya kuna wadau watatu wanategemeana. Sasa madeni yale yasipolipwa kwa wakati, madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba yule anayetuletea zile vipuri, yule mzabuni anatiwa shaka kwamba tukiwapatia TEMESA badala ya kulipa ndani ya miezi mitatu tuliyokubaliana, labda itachukua mwaka, labda miaka miwili. Kwa hiyo madhara yake ni kwamba anaongeza bei kufidia na ule muda ambao atacheleweshwa. Sasa akiongeza bei ndio tunarudi kule tena, yule mzabuni, amini yule mshitiri anaona gharama imepanda. Kwa hiyo sisi tumerekebisha uhusiano wetu na wazabuni sasa hivi, tumeelezea pale, tumefanya utaratibu, tumesaini nao mikataba. Kwa hiyo sasa hivi imani kati yetu na wazabuni ipo. Ndio tunafanya hizi jitihada sasa kuwafikia washitiri ili kuambia sasa tusiharibu tena kama tulikokuwa. Huku tayari tumejenga kuaminika, basi na wao watusaidie kwa kutimiza wajibu wao ili huu uaminifu uwepo pande zote na tuweze kuwa na tija.
Kwa majina mimi naitwa Johari Masengi, ni meneja wa SIDO mkoa wa Kagera. Katika kikao hichi TEMESA wametuelewesha umuhimu wa sisi kuleta magari yao kutengenezwa TEMESA, japo kuna mwongozo wa serikali, lakini kweli wadau tunaona kuna umuhimu wa kuleta magari yetu kutengenezwa TEMESA, kwa sababu wakati mwingine unapeleka kwenye gereji ambazo ni za mtaani, kule unaibiwa vifaa vyako, lakini ukileta gari yako TEMESA maana yake itatengenezwa vizuri, na kwa sababu ni taasisi ya serikali inaaminika na watendaji wake wanahakikisha kwamba magari yetu yanatengenezwa kwa wakati.
Kwa hiyo hichi kikao kilikuwa cha msingi sana kwa sisi wadau kwanza kuelimika na kupeana habari kuhusu vitu mbalimbali ambavyo vinatokea TEMESA, lakini tunashukuru kwamba TEMESA wametutengenezea mabalozi, hivyo itakuwa rahisi kwetu kuwasiliana na balozi ili kuweza kufanya kazi zetu kwa urahisi. Awali magari yalikuwa yanachelewa, lakini tunaamini kwa sasa kwa kuwa na wale mabalozi, maana yake hata document na kila kitu vitakuja kwa wakati. Changamoto kubwa ni muda ambao unatumika kuleta magari TEMESA, kwa sababu unakuta we mdau ukileta gari lako, maana yake inabidi usubiri kifaa TEMESA wakakitafute. Wakati huo kuna wadau wengine ambao tunadaiwa na TEMESA, tunakuwa hatulipi kwa wakati. Hivyo inapelekea TEMESA kushindwa kuwa na vifaa vingi ambavyo vitasaidia magari mengi kutengenezwa kwa wakati. Mimi natoa wito kwa taasisi ambazo zinadaiwa na TEMESA kuhakikisha kwamba zinatenga bajeti na zinatenga fungu kwa ajili ya kuwalipa TEMESA ili magari yote yanayoenda yatengenezwe kwa wakati na tuweze kupata huduma iliyo na tija kutoka TEMESA. Kwa hiyo taasisi nyingine ambazo zinadaiwa na TEMESA tunaomba walipe kwa wakati ili tuweze kutengeneza magari kwa wakati, kwa sababu kwa sisi kushindwa kulipa kwa wakati, maana yake kuna magari ya wengine yatashindwa kutengenezwa kwa wakati.
Ile madeni nimezungumza sana, kalipeni madeni. Taasisi bila fedha haiwezi kwenda. Twende tukalipe madeni. Tujione tu kwamba ni aibu. Wewe kila siku unapokea OC, unaitumia wewe tu, lakini hiyo OC haufikirii kulipa kwa huduma uliopewa TEMESA. Kwa hiyo niwaombe sana wakuu wa wilaya, kasimame na wakurugenzi, kawasimamie wakurugenzi wenu, magari yale ambayo yako TEMESA yarudi halmashauri yakiwa salama. Mimi niwaombe sana wakuu wa wilaya, tembeleni muone kuna SM ziko nyingi pale zimejaa. Wakati mwingine mnahangaika magari kwenye ziara zenu, lakini yamejaa pale TEMESA. Tembeleni muone magari ya, ili mpate takwimu sahihi kutoka kwa meneja wa mkoa, awaambie hili gari la halmashauri fulani, ili fulani, ili fulani. Wakati mwingine yanaegeshwa pale magari yakiwa mazima, wanasubiri tu wauziane tu. Nendeni mkasimamie ili yafufuliwe yarudi kufanya kazi za halmashauri zenu. Kwa hiyo wakuu wa wilaya kwenye hili ni lazima msimamie kidogo, ili angalau mambo ya mazuri. Wakuu wa vyombo tuwe very careful kwa magari yasikae sana kule. Magari yakikaa sana, wakati mwingine hata operation tunashindwa kwa sababu ya magari yamekaa TEMESA. Wakati mwingine is better mkaingia contract, hata kama yametengenezwa ukawa na proper schedule for payment. Tengeneza magari lipone, lakini ujicommit schedule ya malipo, angalau mwezi huu unalipa kiasi hiki, mwezi hii kiasi hiki. Hakuna taasisi ambayo haidaiwi, taasisi zote zinadaiwa, isipokuwa namna ya ulipaji wa madeni lazima kuwe na proper.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.